Miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimegusa vichwa vya habari vingi sana katika ulimwengu wa burudani ni hii issue ambayo inamhusu Harmonize na shows ambazo ameshazitangaza nje ya nchi. Ni show ambazo kiuhalisia ametaja maeneo tofauti tofauti ambayo ataenda kufanya performance, lakini pia ni nchi ambazo kiuhalisia tunazifahamu na tunafahamu Harmonize ameshawahi kufanya show maeneo hayo. Sasa ujio wa shows hizi na maandalizi kwa ujumla yapoje? Tupo na Teacher ambaye tumezungumza naye kinagaubaga. Kwa mfano ile show ya Canada, amezungumza wazi kabisa kwamba atakuwa katika maeneo tofauti tofauti. Kama nilivyokueleza, tupo na Teacher kwa njia ya simu. Tumeshindwa kuwa naye studio leo kutokana na majukumu mbalimbali, na hapa nakuunganisha moja kwa moja na Teacher tupate tathmini yake. Teacher, habari ya muda huu ndugu yangu?
Salama salama sana, salama tena zaidi. Habari ya nyanda za juu kusini, mzee.
Mbeya kwema ndugu yangu, Mungu mwema, tunaendelea vema kabisa. Sijui hapo town.
Tauni mambo ni mengi kama unavyojua, mji wa kibiashara. Hii ndo Tanzania yenyewe. Ukisikia umekuja Tanzania, so umeenda mikoani, upo Dar es Salaam, ndo Tanzania.
Upo
Ukisikia mtu anakuambia uko Tanzania, anamaanisha upo Dar es Salaam.
mjini, si ndio?
Eh.
I said teacher, hapa niliwaahidi baadhi ya watazamaji kwamba tutakuwa na teacher kutuchambua baadhi ya mambo ambayo yamepop up town, lakini kubwa zaidi ni shows ambazo bwana Harmonize ameziandaa ama Harmonize amezitangaza ujio wa show ya Canada, ambapo alitaja maeneo ama na tarehe baadhi ya tatu kuanzia Septemba 1 ambako alisema ataanzia kule Toronto, ambayo hii itakuwa ni Afrobeats Music Festival. Nadhani hii ndio itakaowahusisha baadhi ya watu ikiwemo Alikiba mwenyewe ameitangaza hii na watu wengine tofauti tofauti. Lakini Septemba 7 alisema atarudi Ottawa, Canada, na Septemba 14 bado pia atabaki huko huko Edmonton, Canada. Baadaye alisema akitoka Canada atakuja USA. Tunafahamu alishakuwepo USA mwaka mmoja miwili nyuma. Show yake tuliona kuna kuambulia patupu, lakini kuna kujaza. Ipi tathmini yako? Maana moja kati ya maswali mengi ambayo yameibuka kwa sasa ni kwamba je, Harmonize amekuwa na ana ngoma hizo za kujaza watu maeneo hayo ambayo anatarajia kuwepo?
Ya, lakini mimi nina mtizamo wa tofauti kidogo, japo mtizamo wangu mimi utalenga kwenye masuala yafuatayo.
Ndio.
Mimi binafsi kwenye hiyo tour ya Harmonize siangalii in terms of performance na kujaza kumbi. But kwangu mimi mtizamo wangu nadhani Harmonize ameamua kwenda kuzifuata collabo ambazo alikuwa amewaahidi mashabiki ili aweze kuzifanyia kazi.
Okay.
As you speak, unakumbuka kwenye ile mara ya kwanza kati ametuachia Made for Us, unakumbuka?
Naam.
Alitangazia akiwa Marekani, si ndio?
Yes.
Na ndani yake tukaahidiwa collabo na msanii mkubwa, of course akaja Bob Shmurda.
Yes.
You see? So nadhani hata ile tease ya Mr. Rick Ross the boss kwamba anahitaji kufanya kazi na wasanii wa Afrika, then akamention baadhi ya nchi kama Tanzania, South Africa, Nigeria and so forth, Kenya, na akadiriki kutaja mpaka baadhi ya majina ya wasanii.
Ndio. Ndio. Yes.
Nadhani yeye nadhani naweza akana na miongoni mwao akani yeye Harmonize, nadhani ni yeye ameamua kwenda kuifanyia kazi, ameamua kwenda kuifanyia kazi ile opportunity ambayo imejitokeza mbele ya Rick Ross.
Okay.
That's my intention kwenye hiyo tour yake ya kwenda huko. So kija kwenye issue za shows kujaza or not kujaza, for myself, for East Africa, ni ngumu kusema msanii gani anaweza akajaza kwa kumbi za nje ya nchi. Why? Alafu akawa maybe ni solo artist, maybe ukumbi kujaa au kutokujaa inategemea na ile A-list ya wasanii ambao wameappear siku hiyo kwenye upande wa performance. So as if kama hizo tour zake na za shows kama zitahusu a lot of wasanii, nadhani kama kutakuwa na A-list ya wasanii, nadhani zinaweza zikajaza.
Okay.
But for myself naona positiveness ya Harmonize kwenda kuitumia ile platform ya kutangazwa ya kutajwa na Rick Ross na ile platform aliyoitease juzi, I want, hey, Rick Ross, tell Meek Mill who I am.
Meek Mill who I am, na alithibitisha kwamba Asingeweza kumention Meek Mill kama hajafanya ngoma, kwa tayari kuna collab inayofuata na Meek Mill.
Then ndo anaamua Exactly. Now, as you speak, nakumbuka alisema ana collab na Nicki Minaj. So nadhani mimi yeye na ukizingatia kwamba akisema akitoka Toronto atakwenda Marekani and he will stay there for almost one month.
Yes.
So nadhani ndio muda ambao naamini one month ni muda mwingi sana, siku 30, siku ambazo anao uwezo wa kuzitumia vizuri na kumeet na yale matarajio yake ambayo alikuwa anatarajia.
One month, yes.
So yes, maybe kwa hapo mimi naweza nikubaliana naye kwa sababu tukija kwenye upande wa shows, ngoma ambayo imempeleka mjini zaidi Harmonize ni Single Again.
Yes.
That's the only song ambayo imempeleka mjini zaidi Harmonize hususani kwa mwaka 2023. Hata sasa hivi ukiipiga Single Again hakuna mtu ambaye atakaa chini kujua akasema lazima hata nanilia atashiriki.
Okay.
Umeona? So hiyo mimi binafsi naona kwangu haitoshi kusema kwamba Harmonize anaweza akafanya show za kushantu na watu wakajaa. La hasha, even though shida kubwa inakuja pia, hiyo inasababishwa pia na vitu na sisi wenyewe. Wakati Harmonize aenda kwa tour huko, kuna wasanii wengine wanafikiria how wanaweza kumdowngrade ili asifanikiwe huko, sio umeelewa?
I say
The same ukija hata kwa Rayvanny, let's say show ya juzi ya Rayvanny, sio kwamba aliijaza yeye peke yake, la hasha, hakuwa peke yake, kulikuwa na A-list ya wasanii pale, sawa.
very sad. Kubwa sana. Naam. Ya wasanii, naam, naam.
But kutokana na ile A-list ya wasanii alafu watu wakawa nadhani ile kutajwa tu kwenye ile A-list ya wasanii kwamba na msanii fulani atakuwepo. Unajua mashabiki wana tabia ya kufuatilia, huyu msanii amesema atakuwepo, ni msanii anatoka wapi, ana nyimbo za aina gani?
Ni msanii wa namna gani? Naam.
Yes, so ile pia inasaidia, lakini kibaya zaidi ambacho nasikitika kwa sisi, kwa wasanii wetu wa Tanzania, wakati msanii anapata endorsement ya nje kwenda kufanya shows au issue yoyote ile, maybe ubalozi nini, sisi wa ndani hatumsupport 100%, hususani uwe support inaanzia kwa wasanii wake, wasanii wenzake.
Yes.
Wasanii wenzake wao wanawaza kumkandamiza arudi chini zaidi,
Say. Very sad, very sad.
siuelewa.
Naam.
Nadhani hata unaweza ukawa mashahidi. Mfano wenzetu wa Nigeria, nilishawahi kuongelea hii kitu.
Yes.
Ukiona Burna Boy anaenda kufanya show sehemu fulani, if you are an African utanunuliwa hata tiketi utapewa, twende.
Yeah, ulishawahi kulizungumzia hili, unagongewa mpaka mlangoni watu wenzao tukamsupport.
You remember? Yeah, oa twende tukamsupport mshikaji wetu kule. That's why unakuta wanajaza kwenye mashows.
That's true.
So unakuta yule mtu alosema na shows anaenda anabuy tiketi hata za watu 10, 20, kwa sababu unakuta tiketi inauzwa dola 100. Ni hela ndogo sana kwa wenzetu kule.
Yes.
Sawa? Kwa hiyo unakuta hiyo anachukua analipia dola 1,000 anatoa tu kwa watu wake hata 10. Kwa hiyo wale watu 10 sio Afrika nzima tu, kuna wazungu mle mle mixture. Kwa hiyo wanaenda tu kule. So at the end of the day unakuta ukumbi umejaa. Hiyo kitu kwetu sisi haipo. As you know, kama unakumbuka hata Harmonize alishawahi kutoa tuhuma kwamba Diamond alizuia baadhi ya ma DJ wasije akauza tiketi zake.
I say.
You remember?
I do remember.
Naikumbuka hiyo.
Naam.
So hiyo pia inahinda industry yetu sisi kukua. That's why hatuendi, hatuwezi kujaza mashow ya mbele kwa sababu mchawi wa kwanza ni sisi wenyewe huku, na ni mchawi wa kwanza sio mashabiki sisi, wasanii wenzie.
Wasanii.
So that's why umekuta mimi nimeangalia kule, but naamini ana uwezo kwamba hiyo kuongea kwangu mimi hivyo haimaanishi kwamba Harmonize hawezi kufanya shows kule.
Makubwa, naam.
Anao uwezo wa kufanya kubwa kule kwa sababu ni mtu ambaye amethubutu na siku zote anathubutu kufanya, na siku zote anataka kuwa mpya, na siku zote anataka kujiweka yeye first. Hiyo ndio inamfanya afanikiwe zaidi, but that's haiwezi kuwork out kama hakutakuwa na support pia kutoka kwa wasanii wenzi.
Umegusia kitu nyeti sana hapo teacher, na ni kitu ambacho kiuhalisia hata Ali Salehe Kiba nadhani kuwa mfanyabiashara saizi kinazidi kumbadilisha zaidi. Ulichokizungumza ni sawa na alichokisema yeye kwamba kuna muda inatakiwa tujifunze kujivunia vya kwetu na kusapotiana sisi wenyewe. Watu walishangazwa sana Alikiba kumtaja Diamond Platnumz, tena si kwa kumtaja labda kwa IAKA, no, kwa jina ambalo analitumia kisanaa moja kwa moja. Nikirejea kwenye mfano wako kwamba ni ngumu sana sisi kutoboa pasipo kushirikishana, pasipo kupeana nafasi na kutiana moyo. Unadhani tuna kipi cha kujifunza zaidi ama kipi kifanyike kwa wasanii wa ndani hasa katika majukwaa ya kimataifa?
Okay, swali nzuri sana. Nadhani mfano mzuri la kuiga au lipi la kujifunza kubwa, waangalie kwenye ile Paris Fashion Show ya Vuitton, Louis Vuitton.
Yeah.
Uliona wasanii wa Nigeria walivyowapia, eh?
Walikuwa ni wengi sana.
Sio, alafu angalie sasa walivyokutana wenyewe kwa wenyewe, uliona mmoja amemdisi mwenzie?
Hakuna. Umeona Burna Boy namna ambavyo amempa nafasi na heshima kubwa Rema.
Uliona mmoja yani, yes, na Rema mwenyewe akasema, "Uncle, you are here, I'm proud of you."
Yes.
You see?
Yes.
Mwangalie Wizkid, mwangalie Tems, awangalie walivyokutana basi. Sasa ile love, ile passion ndio inatokea kwa wasanii wetu wa Bongo.
Okay.
Sawa, lakini shida inakuja wapi? Shida inakuja kwa sisi wasanii wetu wa Bongo, wengi wana fake issues. A lot of issues wana fake. Yaani mtu anajua kabisa, let's say saizi mfuate msanii yoyote ulimwambie, hebu nitajie top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri Bongo. Unaweza kukuta anajimention na yeye wakati yeye hayumo kabisa.
Hayumo. Si ndo anasema jikubali wewe kwanza.
That doesn't work. In reality ina work. Mbona mfuate Sunday Mjada saizi, I mean Linux.
Linux, yes.
Muulize hilo swali, atakwambia, atakujibu 100%. Mfuate AY saizi muulize top 5 ya top artists in Tanzania, anakutajia fulani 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 kwa category. Mfuate msanii mwingine yoyote atakwambia hiyo kitu. But kwa wasanii wetu hao ambao wanajiona wao wamekuwa wakubwa, ili hali ukubwa wao bado au ukubwa wao haumfikii Harmonize, haumfikii Rayvanny, haumfikii Alikiba, haumfikii hata Marioo, haumfikii hata Diamond Platnumz wala Zuchu wala Mbosso, but hao wa Slay. But mtu anajitia mwenyewe mkubwa tena kwa kujimention kabisa, hey, ni top 3 artist fulani fulani and me.
Anajiweka number one.
It doesn't work. Na ukiangalia sio msanii kwanza hata nyimbo 10 hana. So hiyo pia
Yeah, unaenda kufananisha na mtu kama Harmonize ana package nzito, albums tano saizi na EP moja.
yes, au Rayvanny au Rayvanny even au Barnaba wote, yani
Rayvanny EP zaidi ya nne, album kubwa. Barnaba mkongwe ana nyimbo ngapi? Licha ya zile tu ambazo ni za kwake alizozishiriki ni ngapi, afu bado humweki kwenye listi yako.
si umeelewa? Si umenielewa hiyo kitu mwanangu? Na asante kama unanielewa, kwa maana anasema so ukubwa wa mtu hauleti kwa kujitangaza mwenyewe. Of course ule msemo wa kwamba jikubali mwenyewe, sawa, angalia mwenyewe unavyojikubali, unajikubali wapi? Yaani hakuna tofauti na ule msemo unasema unamnyoshea mwenzio kidole wakati wa vidole vingine vinne vimejikuta vinakuonyesha wewe, maanake wewe ndio mwenye makosa, si umeelewa?
Vinakugeukia wewe. Yes.
So hiyo kitu inasababishwa nini? Hiyo kitu inasababisha na ukasumba wa umimi, ubinafsi kwa wasanii wetu wa Tanzania.
Okay.
Na speaking of Saleh Ali Kiba, Kiba nadhani ni biashara ya media ndio imembadilisha, even though sometimes huwa ana speak truth, but biashara ya media saa hizi lazima ibadilishe, lazima imbadilishe.
Yeah. Yes. Imechangia zaidi kuwa yule.
Yes. Kwa hiyo in reality alichokiongea Saleh Kiba 100% inaunga mkono, na sio hiyo kitu tunaiona kwa wasanii wetu wa kibongo, yeah, wa nani, wa Nigeria sahizi, yani wa Nigeria of course, waangalia hata wa South Africa pia wanashikana sana, ondoa wale marappers, lakini hawa wasanii wa mapiano wengi wanashikamana sana.
Okay. Okay.
Hiyo ndio inafanya hata industry yao inakuwa.
Okay.
That's why unakuta mtoto mdogo wa Nigeria Rema kwenye industry ana miaka 3, lakini uangalie ukubwa wake saizi unavyohubiriwa. Hiyo yote inasababishwa nini?
Yeah.
Na umoja wa kupush kazi kutoka kwa audience pamoja na wasanii wenzie. Basi na hiyo kitu ndio inayotakiwa kwetu sisi Bongo.